Nyingine tena nimepata kuwaletea katika kipindi chetu cha simu yangu. Kwa siku ya kama unavyojua kwa jina naitwa Vincent K. Hii nafasi nyingine tena nimepata kuwaletea katika kipindi chetu cha simu yangu. Leo nimepata nafasi kuleta iOS nyingine, nilianza na iPad Air, sasa hivi nawaletea simu moja matata sana kwa jina this is iPhone 4S. Mambo yanaendelea. Kwa hiyo ningependa kuanza na hii. Tuanze na external features. Kwanza na kwanza ina screen ndogo kama unavyoona, ina 3.5 inch screen, ina power button iko juu, kuna earphone jack 3.5 mm earphone jack, ina the silent audio button iko hapa, volume buttons ziko huku, USB power port ya zamani ya iPhone, the two speakers za chini, sehemu ya kuingizia the micro line unaweka hapa, micro SD card, micro SIM card. Alafu hamna kingine, built-in battery, hamna sehemu ya kuweka memory card inayokuja nayo hivyo hivyo, ambapo memory card inakuja na variant tofauti, inaanzia kuanzia 8 mpaka 64, inategemea na variation yako utakayoipata. Ya kingine ina 512 megabytes for the RAM, ina 1432 milliamp hour battery. Ya battery yake sio kubwa sana, lakini as usual mnavyojua this is iPhone, OS yake inakuwa very simple kiasi kwamba hainyonyi battery wala haisumbui sana, kwa hiyo inakuwa iko fresh. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, nataka niingie sasa kwenye mashine yenyewe ambayo tunajifunza vitu tofauti tofauti kwenye iPhone 4S. Kwa kwanza na kwanza vingine sasa hivi hapa tunaingia kwenye kazi yenyewe ambayo uvikuti kwenye maduka, uvikute online ukienda GSM Arena. Hivi ni vitu ambavyo vinatokana na experience. Nianze na battery. Battery sio kubwa kama nilivyowaambia ni iPhone, kwa hiyo ni simple, hainyonyi sana battery. Lakini sasa kinachozingua ni kwamba battery yake inachaji polepole, hiyo inazingua, lakini kipindi chao si walaumu sana, kipindi chao fast battery charging ilikuwa haijawa discovered, lakini ina charge polepole na pia lakini pia inasaidia, ina discharge, siwezi nikasema polepole sana, yani ina battery inawahi kuisha. Siwezi nikasema inakaa. Inachukua muda kuchaji, lakini bahati mbaya inawahi kuisha. That is the battery. Inawahi kuisha, inachelewa kuchaji. Sema siwezi nikalaumu sana. Siwezi nikalaumu sana, ilikuwa kipindi chake. Tukitoka hapo nataka niende kwenye kamera. Huku ina 8 megapixel shooter kwenye primary camera, mbele unspecified. Though unspecified, lakini picha zake bado ni still amazing. It's an iPhone device. Ningekuwa naweza kuonyesha, nitakuonyesha nyingine, utaziona, nitazipost. Lakini the pictures are amazing, selfie ziko fresh na hii shooter iko fresh. Lakini sasa inapokuja kuzingua kamera, picha zake ukizipiga kwenye hii simu zinaonekana fresh, lakini mara nyingi ukiziingiza kwenye device nyingine ambayo ina screen kubwa inazipanua kidogo. Kwa hiyo unakuwa it's not that amazing, inajitahidi lakini waga inasumbua hapo. Toka hapo, hiyo ni kamera, alafu nakuja kwenye speaker za device yenyewe. Nilikuwa najaribu kuweka nyimbo kadha wa kadha kwenye hii mashine, ni test speaker zake, nikajifunza. Unajua mashine nyingi zinakuwa na speaker huku chini matundu mawili, alafu ukiplay unakuta tu tundu moja sio speaker, tundu lingine ni ina bounce tu sauti, alafu inakuwa inatoa sauti, nadhani kama ni maspika yote mawili, kumbe moja sio speaker. Sasa hii nimejaribu nikacheki kuangalia inakuwaje. Kawaida katika situation kama hiyo waga najaribu kuficha nani haya matundu. Hizi mbili zote ni maspika kiasi fulani, lakini speaker nimegundua iko speaker ni moja nimegundua. Afu iko more centered hapa hivi mitai ya huku. Button ya huku, this hole ya huku inakuwa inatoa sauti kuliko huku. Kwa hiyo nadhani huko huku sio sauti. Sema kwa the distance hapo sidhani kama mtakuwa mnaisikia. Na mimi mwenyewe nimepata shida kugundua kwamba moja sio speaker. Hii ya upande wa huku ndo speaker yake. This side, sijui niseme the right. Utajua the right side ndio sio speaker. The right side ndio the speaker, the other side sio speaker. Lakini it has been made in such a way kwamba hata ukiziba matundu yote mawili yanakuwa yanatoa sauti. Huwezi kuona the difference. Lakini kwa nje ni amazing sijui nini, lakini ukiziacha bongo ukazitumia bwana, nazingua. Lakini sasa Kamera iko fresh kuanzia iPhone ngapi mpaka ngapi iko fresh, lakini the main idea is sharing. Inazingua. Hii mashine zinapenda kujibana, yani wanajikuta wao ndo wao, yani hawataki kukutana na mtu, yani wanajinyima muziki, movies. Juzi nilikuwa napata shida sana kukata movie kwenye iPad, napata shida yani kutafuta, sema nimepata solution. Cheki kwenye the next video ya iPad Air au iPads, nitakuwa nimekupa cracks kadhaa za jinsi ya kuingiza movie, muziki kwenye iPad. Lakini in the meantime tuongelee hii hapa. Poor sharing. Poor sharing iPhone. Ndio hivyo, wanataka ununue vitu sawa, wana support wanamuziki, one love kwa wanamuziki, lakini sasa kwa Afrika bwana, hatupendagi kusupport wanamuziki, tunapenda kupata vitu vya bure. Kwa hapo inakuwa inazingua. The last thing nipenda kuongelea general iOS. iOS kama iOS zote specifications zake ni ndogo. Ukikuta RAM inakuwa na RAM ndogo, processor inakuwa nayo ndogo, battery ndogo, zote. Lakini all in all, specifications do not tell the whole story. Sifa ya simu ukisoma sehemu haielezei sifa zote za hiyo simu. Ukiitumia utagundua. Na kama umekutana na mtu anatumia iOS atakuelezea. The phones themselves zinakuwa zina sifa ndogo, lakini ukitumia utakuwa amazed. Generally the iPhones are good, lakini for a social media nerd, for a mtu anayependa kushare vitu, miziki, video, movies, hapendi kuwa centered in one device, hii mambo itakuwa imemzingua kwenye iPhones. Lakini ukipata iPhone yako simple, ukipata na side Android device inakuwa fresh. Kwa hiyo yeah, it's me Vicent K. Yeah, katika kipindi tena kingine nimekuletea mashine moja amazing, iPhone 5, iPhone 4S. Check out the next videos nakuja this holiday. Pata nafasi, angalia, subscribe to get more videos. I need your support guys, niweze kutengeneza video nyingine zaidi. Yeah, it's Vicent K, #simu yangu. Adios.